Hii ni ENEWZ Round Up.
Bwana, jamaa yako amekuja kuniuliza maswali yake.
Na Prezzo nayo imekuwaje?
Prezo chawa tu kama cha wengine tunaweka.
Yaani umeona huyu mshikaji wangu. Yaani muda wote hapa tunapiga stories zingine, yani kumbe unanivizia.
Hii ni ENEWZ Round Up.
Yes bana, another time tena tunakutana kwa ajili ya ENEWZ Round Up kama ambavyo nilikwambia awali kwamba tunaangalia zile story kubwa kwenye E-News ya EastAfricaTV ambazo zilitingisha mwaka 2017, right?
Na 17.
Of course tuko power muda huu na Coca-Cola, so feel good and feel amazing and feel on top of the world. Onja msimuko wa Coca-Cola ndio kinywaji chako kwa ajili ya Christmas na season ya mwaka mpya. Sana sana kwa kwamba ambao unaifuatilia E-News ya EastAfricaTV. At the same time, close, maliza mwaka wako of course na bang, au unaweza kusema na mkwanja mrefu mfukoni kwako kupitia Tatu Mzuka, si ndio?
Yes, alafu Sam ni rahisi sana kucheza Tatu Mzuka. Kumbuka kwamba kama unatumia Vodacom nenda kwenye lipa kwa M-Pesa, kama unatumia Airtel pamoja na Tigo, nenda kwenye kulipa bila, andika namba ya kumbukumbu ambayo ni 555111. Baada ya hapo weka namba yako ya bahati ambayo inaweza ikawa ni 258 bila kuacha nafasi, andika EATV. Alafu baada ya hapo weka kiasi chako cha fedha kuanzia shilingi 500 mpaka shilingi 30,000. Katikati hapo unaweza ukacheza yako labda buku mbili, buku tatu fresh. Alafu ukimaliza hapo subiri baada ya muda mchache tutaleta message kwamba umeingia katika ile draw kubwa ambayo inachezeshwa siku ya Jumapili au umeweza tayari kujishindia kiasi fulani cha fedha. Kumbuka kwamba kila baada ya lisali moja mtu anaweza akajishindia mpaka shilingi milioni 6. So hakikisha right now unacheza Tatu Mzuka.
Yes, of course. Kwenye ENEWZ Round Up leo tuna story kubwa na nizidi tatu ni miongoni mwa story kubwa ambazo kusema kweli zilitingisha E-News ya EastAfricaTV, zilitingisha of course dunia ya Bongo Flava, hip hop pamoja na rap Tanzania 2017.
Level.
Ya kwanza kabisa ilimshtua kila Mtanzania, kila mtu anayeelewa lugha ya Kiswahili duniani alishtuka na kauli ya Chid Benz. Ni pale ambapo Chid Benz alidai kwamba anafanya collab na 2 Pac Amaru Shakur.
Mtu nimtumia beat, umeona bwana. Katia verse moja, mimi nimefanya chorus, nafikiria kumtafuta mtu mwingine akuweza kufanya chorus hivi, umeona?
At the same time, TID pia naye alithubutu kukanusha kwamba mimba ya Rachel, yule msanii wa Bongo Flava aliyeimba Kizunguzungu, sio yake.
Ah, no, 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 no. We. Hapana, sitarajii mtoto yoyote na Recho.
Hii ni ENEWZ Round Up.
Bwana, jamaa yako amekuja kuniuliza maswali yake.
Na Prezzo nayo imekuwaje?
Prezo chawa tu kama cha wengine tunaweka.
Yaani umeona huyu mshikaji wangu. Yaani muda wote hapa tunapiga stories zingine, yani kumbe unanivizia.
Hii ni ENEWZ Round Up.
Yes, of course, in ENEWZ Round Up tuendelea of course na tuko powered muda huu na Coca-Cola, so feel good and feel amazing and feel on top of the world. Onja msisimuko wa Coca-Cola.
Yes, Agosti 30 mwaka huu 2017, kuna habari moja ambayo alitoa Chid Benz Chuma ambapo ilimshtua kila Mtanzania ambaye kweli anayejua Kiswahili. Baada ya Chid Benz kusema kwamba anategemea kufanya kolabo yake na 2 Pac, ambapo tunajua kwamba 2 Pac Shakur ameshafariki miaka kadhaa iliyopita.
Yes. Judar, of course, 2 Pac ni miongoni mwa wasanii wakubwa wa hip hop wanaotajwa kuwa ma legend, lakini pia ana ushawishi na amekuwa na ushawishi mkubwa sana kwa wasanii wengi wa hip hop duniani. Chid Benz ni rapper kutoka Tanzania ambaye pia ni miongoni mwa wasanii wakubwa wa hip hop Afrika Mashariki na pia mwenye ushawishi mkubwa kutokana na muziki wake.
Yes. Wake. Yeah.
Ushanielewa?
Yes.
So kupitia E-News ya EastAfricaTV, Chid Benz alisema kwamba anafanya collab na 2 Pac.
Yeah.
Amekutana na 2 Pac Cuba. 2 Pac atakuja Bongo, watafanya video Bongo.
Utakuja kufanya video.
Bana, kila mtu ambaye anaelewa lugha ya Kiswahili alisema mama yangu alipofikia Chid Benz ni pabaya.
Yes.
Ila kwa sababu palikuwa pana tetesi mbili tatu kwamba bado 2 Pac yuko hai, so kuna baadhi ya watu wakawa wanasema mbona Snoop Dogg alishawahi kusema 2 Pac yuko hai? Mbona labda The Game ameshawahi kusema 2 Pac yuko hai? So kwa nini Chid Benz akisema anafanya collab na 2 Pac mnasema kachanganyikiwa na issue zingine kama hizo?
Watu kachanganyika.
Hii ilikuwa ni story kubwa kwenye E-News ya EastAfricaTV.
Spana bana, hizi spana unajua niko hapa kazini, hii gereji yetu mshikaji wangu au bwana. Huwa nafanya fanya kazi hapa kwa ndugu zangu ambao nimekuja nao nataka wanielekeze vitu vitatu ndio nakuja kushinda hapa. Sasa haya maspana nayo nilikuwa nimeshika kwa ajili ya rangi tu kutengeneza kwenye kamera. Sasa naona uneka una kama mchongo anataka maspana yake. Bana sikiliza mshikaji wangu. Hem, njoo chukua spana zako. Isiwe taabu.
Anataka spana zake. Tafanyaje? Tafanyaje? Alafu uko unanioji nini kuhusu simu? Unasema kuna mna
Bwana, nani ulikuwa unaongea naye kwenye simu? Naona mazungumzo mengi kidogo.
Niko naongea na Tupac.
Ulikuwa unaongea na nani?
Tupac.
Tupa.
Tupac Omar Shakur.
Wa Manzese wa Mabibo?
Tupac ambaye unajua sio wa Manzese wala Mabibo. Manzese Mabibo matupaki wao ni matupaki wa Kitupaki yao, sio wao. Naongea na Tupac kabisa.
Wa namna gani?
Wa namna gani vipi? Yaani wewe mjui Tupac marehemu au?
Ulikuwa unaongea naye wapi sasa unasema marehemu?
Marehemu sasa jinsi nimemweka kama Tupac marehemu. Tupac yupo hai unajua eh? Yupo Cuba juzi usiku ni ilikuwa saa ngapi? Saa 4.
Yupo wapi? Yupo wapi?
Pigia, yuko Cuba, nilikuwa naongea naye. Nenda Cuba juzi juzi hapa. Alinipigia tukakutana naye. Hata hivyo pini yangu, so, unajua nimemwachia yeye pini, unajua nilikuwa nimeisahau, amechukua pini amevaa. Nilikuwa nimeongea naye, kuna vitu fulani tumepanga, yani anataka kurudi kidunia aoneshe wananchi kwamba yupo. Sasa akaniambia Chidi, unajua ni sisi mambo yetu tunayofanya ni kwamba tuje na idea gani, unajua yani tutafute kitu gani. Nikamwambia tusifanye ngoma kwanza, umeelewa? Tufanye kama kimovie kifupi cha kuonyesha kwamba Chidi yuko na mwanae, kwa sababu unajua Paki apetupenga mwanangu au vipi, kwamba tufanye ki short movie cha kuonyesha kwamba tuko pamoja. Kwa wakati niko Cuba kule tukashoot picha kadhaa, unafahamu? Tuko yani sasa hatutaki kutoa kama teaser. Teaser chukueni video ya muda kwanza. Umeelewa? Kwa kile kisha editiwa tutakitoa. Umefahamu? Tukishakitoa ndio tutaonesha dunia kwamba bwana kumbe Tupac yupo afu na mwanae yuko naye bwana. Sema pini yangu ameichukua, inabidi nifanye mpango nikachukue pini yangu pia nirudishe. Kwa hiyo tutapotoa hilo video nitakushtua. Tutakuja tutafanya naye interview kwa sababu nataka kuja Bongo. Sasa nimwambie inabidi tutengeneze picha fulani kwamba yani watu ukija Bongo aje kama Beckham vile. Isionekane kama Tupenga yuko Bongo, unajua. Nitakuwa nachanika kule by the way. Au bwana. Kwa hiyo tumeongea naye yuko, kuna mpango wa ngoma nimefanya naye. Au bwana kwa Mensen Selector pale nimemtumia beat, umeona bwana. Katia verse moja, mimi nimefanya chorus, nafikiria kumtafuta mtu mwingine wa kuweza kufanya chorus hivi, umeona. Kwa hiyo tuko kwenye mpango, kuna ngoma mpya inakuja, nafikiri labda mwezi unaofuata naweza kutoa Chid Benz featuring Tupac ambayo yani iko vizuri yani, umeona. Amepiga verse moja, alikuwa apiga baa 16 lakini amepiga baa 8, unajua.
Mara nyingine najiuliza una uzuri wa namna gani na nashindwa pata jibu. Ukiwepo wendo chanzo cha kunipoza nafsi yangu napopatwa majaribu.
Mimi nimekamatwa kweli, lakini sikukamatwa na madawa wala sikukutwa navuta madawa, mfahamu eh? Na pia nimefanya vipimo au bwana, sijakutwa pia na madawa vile vile, umeona. Lakini sasa unajua kuna kitu kimoja watu wanachanganya. Sasa hivi imefikia sehemu watu wanasema yule bwana kashazidi bwana. Watu wengi wanamsaidia sasa hivi washakufa nguvu, unamsaidia hivi anafanya hivi anaharibu tena. Watu wasitengeneze stori zangu ziwe kama ni kitu kibaya katika mziki wangu. Watu wangu wale wabaya, wale washindani wangu wale, wao ndio huchukua stori zangu na kuzifanya zisambae vibaya, unajua eh? Lakini sasa watu kama wanaelewa huu ni ushindani, unajua? Yani watu wanamuogopa sana Chidi, unajua eh? Kwa hiyo inapotokea kwamba kuna habari yoyote mbovu ndio inakuwa ndo advantage sasa. Kwa hiyo wale watu wanachukua ile habari mbovu ndio inatengenezwa inasambazwa, Chidi karibu tena amekamatwa, sio na madawa sasa hivi wanasema amekamatwa anauza. Sasa mimi naona stories zinabadilika tu. Mwanzo nilikuwa naona nimekamatwa navuta, sasa hivi nimekamatwa nauza. Umeona? Kwa hiyo ni story tu zinabadilika. Wananchi kama wanatakiwa kuelewa, wanatakiwa waelewe tu. Wajue kama muacheni bwana. Alafu hizi story za madawa, kwani amevuta madawa stage? Umeona si? Stage za kija anapiga mawe. Anarusha watu, si ndio? Haya madawa gani anavuta? Amekuwa hospitali.
Watu wakakuona uko mahakamani pia wakae.
Mahakamani sijaonekana. We, hamna hata picha moja inaonekana niko mahakamani. Nani ana picha niko mahakamani?
Watu wako nje kwa dhamana.
Mimi mara nyingi nakuwaga nje kwa zamana. Yaani mimi kwa nje yangu nyingi niko nje kwa zamana. Umeona? Kwa hiyo ni zamana ya wananchi ambao wamekaa wananiwekea zamana mimi kuishi. Yaani mimi kuishi kwangu huru ni wananchi wangu wananipenda. Alafu unajua usifanye masiara, yaani Chidi anapendwa sana unajua. Wanajaribu kunitafutia tafutia vitu watu waniharibia haribia, lakini wana comment sijui kwenye mambo yao Instagram sijui nini. Unaona watu labda watu 50,000. Hata Chidi anapendwa na watu 50,000 mshikaji wangu. Napendwa na watu wengi sana. Kwa hiyo haiharibu kitu.
Sawa, tuitafsiri kama kiki, unaenda kuachia ngoma yako mpya. Video.
Tidi amenitumia message. Wewe unashika nini? Tidi amenitumia message, ananiambia Makwilo, nilikuwa nimetumekana tu discuss, nishajua hizi story zote za kukamatwa, si polisi, si nini nini, zote hizi fix, unatafuta kiki ya kutoa video. Nikamwambia mimi natafutaga kiki mimi. Mimi kwanza hata unajua kwa mitandao sikuwepo, unajua. Mimi account zangu zote watu wamenifungulia, unajua. Kwa hiyo yani sinaga kiki, mimi mwenyewe kiki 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 kiki.
Bana, miongoni mwa story nyingine kubwa katika dunia of course ya Bongo Flava ilimhusu Khalid Muhammad TID. Umeona bana?
Yes, baada tu ya kusikia kwamba eti Rachel Kizunguzungu, yule msanii ambaye aliimba Kizunguzungu, ana mimba ya mtu mzima TID. Alafu unajua kinachoshangaza, ile mimba ya Rachel ilienda wapi? Hivi sasa unajua iliyeyuka.
Umeona bana? Sometimes mimba za wasanii wetu, za dada zetu kwenye Bongo Flava huwa zinapotea tu ghafla, but anyway, mwisho wa siku bana, palikuwa pana hizo story ilizungumzwa kwamba TID ndio anaweza kawa baba wa mtoto wa Rachel. Umeona bana kwamba Rachel pia alikuwa na ujauzito of course na issue zingine kama hizo.
Yeah.
Kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV alitafutwa TID Top in Da Khalid azungumze juu ya hili, na kusema kweli miongoni mwa interview ambayo ilichekesha watu, ilivutia watu, ilikuwa na vituko, lakini pia ilitrend zaidi ilikuwa ni hii interview ya TID kuhusiana na ujauzito wa Rachel.
Yeah. Nyama.
Kwa Rachel ni mjamzito kwa sababu wewe unaniuliza mimi, am I supposed to be a doctor in your show? Who am I?
Kama rafiki yake wa karibu.
Rafiki yake ndio unajua Rachel mjamzito? No, that's not fair. Nenda kwa doctor, muulize Rachel mjamzito.
Bwana we. Nimekuwa nikizunguka point yangu ya msingi, mimi nikasema hata mimi lazima nimuulize mnyama nikikutana naye. Hizi story itakuwa ana mahusiano labda ya kimapenzi na Rachel, na this time tutegemee labda mtoto mwingine anaenda kuwa watatu au wanne kwa TID. Jaribu kumuulizia ndugu yako, zikoje hizi?
Bwana, jamaa yako amekuja kuniuliza maswali yake. Sitaki kujibu swali lako.
Unasema?
Swali lako halina msingi.
Kwa nini halina msingi?
Sababu unani crush tu and you tell me what you want to ask me. Be specific. Niulize kitu nataka kuniuliza.
Tunataka tukuulize juu ya mahusiano yako na Rachel.
Rachel yupi?
Rachel kizunguzungu baba.
Kizunguzungu gani baba?
Bwana, huyo ambaye umetuambia pengine tutegemee labda utaona.
Ah, the singer girl. Ah, no, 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 no. We. Hapana, sitarajii mtoto yoyote na Rachel.
Unasema?
Baba, sinaongea Kiswahili au naongea lugha gani? What is it am I talking about? Kenya, Uganda, they all speak Swahili. It's an East African community language. Sina mimba ya Rachel.
Haujampa ujauzito Rachel. Sio kwamba wewe hauna mimba ya Rachel, wewe huwezi kubeba mimba ya Rachel, ila Rachel amebeba ujauzito wake kutokana na wewe, sio?
It's not true, bwana Santana, come on. It's not true.
Kama mapenzi chumbani, hey, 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 nanipa me confidence, confidence, we confidence.
Na shoot video yangu mpya, wimbo wangu mpya, na ningependa uwe anonymous kwa sababu sometimes when you talk about a project, it's becoming a controversial before the project comes out. Kwa sababu hiyo, I'm shooting my new video. Na nafanya video hapa hapa Tanzania tu Dar es Salaam next week. Watu wajitegemee kupata kali. Ndio hicho tu. Let's support TID Music. Let's support Rada. Yeah, it's just about Rada Entertainment. There's nothing serious. Hamna mtu mwenye mimba wala nini. Kila mtu anataka kuona mimba ya mnyama. Sasa how many pregnant women want to be having my baby?
Hii ni ENEWZ Round Up.
Bwana, jamaa yako amekuja kuniuliza maswali yake.
Na Prezzo naye imekuwaje?
Prezo chawa tu kama cha wengine tunaweka.
Yaani umeona huyu mshikaji wangu. Yaani muda wote hapa tunapiga story zingine, yani kumbe unanivizia.
Hii ni ENEWZ Round Up.
Hii ni ENEWZ ya EastAfricaTV Round Up of course ya mwaka 2017. Wiki hii tulikuwa tunaangalia baadhi ya story kubwa ambazo zilitingisha Bongo Flava, Bongo Movie, umeona bana, the Bongo industry, the Bongo entertainment industry Tanzania nzima.
Yes.
Sana sana kwa ambao umetazama ENEWZ ya EastAfricaTV kuanzia January mpaka December.
Up to December.
Tunawapa shout out sana wale wote ambao mmeweza kutangaza na sisi. At the same time tunakukumbusha kwamba ucheze tatu mzuka na uendelee kufanya hivyo, uendelee kujaribu bahati yako kwa sababu huwezi kujua lini utashinda na ni kiasi gani cha pesa ambacho utashinda. It's very simple. Kama unatumia Vodacom unachagua option ya kulipa kwa M-Pesa, kama unatumia Airtel au Tigo unachagua option ya kulipa bill, unaweka namba ya kampuni ambayo ni 555111, unakwenda kuchagua zile namba zao tatu za bahati, inaweza kuwa ni 464 bila kuacha nafasi, unaandika EATV na unakwenda kuchagua kiasi cha pesa ambacho ungependa kucheza siku hiyo. At the same time Coca-Cola pia nao wametisha na sisi 2017, si ndio?
Yes, Coca-Cola wametisha kinoma noma, shauri sana kwao, shauri sana kwa ambaye sasa hivi unavyotuangalia hivi au na kinywaji chako cha Coca-Cola pembeni, na kumbuka kwa msimu wa sikukuu hakikisha hukosi Coca-Cola yako kila kitu, kwa kila kitu unachokifanya, ukiwa nyumbani, ukiwa na washikaji, ukiwa umeenda kwenye kupati nini, hakikisha unakuwa na Coca-Cola yako pembeni.
Popote pale ulipo nagonga Coke yako ya baridi and you feel good and you feel amazing and you feel on top of the world. Onja msisimuko wa Coca-Cola.
Wa Coca-Cola.
E bana, pia asante sana kwa wale wote ambao wametuma zile picha zao na videos kwa ajili ya Hala 5.
Thank you.
Umeona bana, kama ziliruka hewani na uliziona, tunakushukuru sana. Sasa kama haikuruka hewani, mwakani tutakuwa tuna system mpya ambayo tutahakikisha kwamba at least tunajitahidi sana bana, kila mtu ambaye anatuma picha yake bana au video anapata nafasi ya kuruka, si ndio eh?
Yes, yani lazima.
Yes man, so we love you and we appreciate the support ambazo mmekuwa mkitupa 2017 yote, na tunawatakia of course a happy new year, right?
Happy New Year. Usile sana kula kitaka usije kavimbiwa.
Yeah.
Oh yeah? Najua kupika pilau na nakukaribisha uje ule pilau kwangu.
Na nani wanapika pilau?
Mimi Suzi napika pilau.
Ipi hiyo?
Napika pilau ya viungo.
Takupa na namba ya fire, umeona bana?
Fanya nini? Kwamba
Usichome nyumba ya watu. Kizingatia sasa hivi unaishi kule Wakorogwe, unaishi Gigi kule wapi kule Sinza kule.
Yesu wangu. Sijafikia hatua hiyo. So, take it right. Take it right.
Umeona bana.
Afadhali mimi.
Susan pia naye ni mjamzito, so mwaka 2018 tutapata baby ENEWZ na issue zingine kama hizo.
Wewe yule kibibi wako ana mimba, najua na anategemea kujifungua mwezi.
Bana, asante sana.
Sawa. Bye, sawa. Nimekushika. What is wrong? Are you pregnant? Really? Sorry, right? Sam, una matatizo gani?
Naumwa.
Unaumwa nini?
Naumwa tumbo.
Tupelekwe mahakamani sasa hivi.
Kwa nini?
Sam, uogope? Taki kesi.
Hii ni ENEWZ Round Up.
Bwana, jamaa yako amekuja kuniuliza maswali yake.
Na Prezo naye imekuwaje?
Plezo chawa tu kama cha wengine tunaweka.
Yaani umeona huyu mshikaji wangu. Yaani muda wote hapa tunapiga stories zingine, yani kumbe unanifizia.
Hii ni ENEWZ Round Up.